Naomba niwasilishe taarifa muhimu kwa vyombo vya habari kuhusu mtihani wa kidato cha nne na maarifa unaotarajiwa kufanyika kuanzia kesho tarehe 13 hadi tarehe 30 mwezi huu Novemba mwaka 2023. Ndugu wanahabari, baraza limesajili zaidi ya shule za sekondari 5371 na vituo vya watahiniwa wa kujitegemea 1798. Jumla ya watahiniwa 572,338 wamesajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha nne. Kati yao watahiniwa 543,386 ni watahiniwa wa shule na 28,952 ni watahiniwa wa kujitegemea. Kati ya watahiniwa wa shule waliosajiliwa mwaka huu wavulana ni 250,237 sawa na asilimia 46 na wasichana ni 293,149 sawa na asilimia 54. Aidha, tuna watahiniwa wa shule wenye mahitaji maalum kwa idadi ya 614. Kati ya watahiniwa wa kujitegemea 28,952 waliosajiliwa, wavulana ni 11,867 sawa na asilimia 41 na wasichana ni 17,085 sawa na asilimia 59. Aidha, kwa watahiniwa wa kujitegemea wapo wenye mahitaji maalum 8. Pamoja na mtihani wa kidato cha nne, baraza litaendesha mtihani wa maarifa maarufu kama QT. Jumla ya watahiniwa 10,927 wamesajiliwa, ambapo wanaume ni 4,020 sawa na asilimia 37 na wanawake ni 6,907 sawa na asilimia 63. Aidha, kwa watahiniwa wa maarifa pia wapo wenye mahitaji maalum 38 ambao wote hawa ni kutoka kundi la wenye uoni hafifu. Kuhusu maandalizi ya mtihani, ndugu wanahabari, maandalizi yote kwa ajili ya kuendesha mitihani hii yamekamilika, ikiwa ni pamoja na kusambazwa kwa mitihani husika na nyaraka zote muhimu zinazohitajika katika mikoa yote Tanzania bara na Zanzibar. Aidha, maandalizi yote kwa ajili ya watahiniwa wenye mahitaji maalum yamefanyika ipasavyo. Kamati za mikoa na halmashauri zimefanya maandalizi yote muhimu kwa kutoa semina kwa wasimamizi pamoja na kuhakikisha kuwa mazingira ya vituo vya mitihani yapo salama na tulivu. Ndugu wanahabari, mtihani wa kidato cha nne ni muhimu kwa kuwa hupima umahiri wa wanafunzi kwa yale yote waliojifunza kwa kipindi cha miaka 4 ya elimu ya sekondari tangu kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Aidha, matokeo ya mtihani huu hutumika katika uchaguzi wa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha tano pamoja na fani mbalimbali za kazi kama vile afya, kilimo, ualimu, ufundi na nyinginezo. Hivyo mtihani huu ni muhimu sana kwa wanafunzi, wazazi, jamii nzima na taifa letu kwa ujumla. Katika mtihani wa maarifa, wanafunzi hupimwa ujuzi na maarifa waliyopata katika mafunzo yao ndani ya mfumo usio rasmi. Watahiniwa watakaofaulu mtihani huu hupata sifa ya kufanya mtihani wa kidato cha nne kama watahiniwa wa kujitegemea. Naomba sasa nitoe wito kwa kamati za mitihani pamoja na maandalizi yote muhimu yaliyofanyika, kamati za mitihani za mikoa na halmashauri zihakikishe kuwa usalama wa vituo vya mitihani unaimarishwa na kwamba vituo hivyo vinatumika kwa mujibu wa mwongozo uliotolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Aidha, kuhakikisha wasimamizi wote waliopangwa kusimamia uendeshaji wa mtihani katika kituo husika wanafika kwa wakati na kuwajibika ipasavyo. Kwa wasimamizi, baraza linatoa wito kwa wale wote walioteuliwa kusimamia mtihani huu kufanya kazi yao ya usimamizi kwa umakini, weledi, uadilifu wa hali ya juu na kwa kuzingatia kanuni za mitihani na miongozo waliopewa ili kila mtahiniwa apate haki yake. Wasimamizi wahakikishe watahiniwa wote wanafanya mtihani kwa muda uliopangwa na katika hali ya utulivu. Aidha, wasimamizi wahakikishe watahiniwa wenye mahitaji maalum wanafanya mitihani yao ipasavyo ili nao wapate haki yao ya msingi. Watahiniwa wote wenye mahitaji maalum waongezewe muda wa dakika 20 kwa kila saa kwa somo la mathematics, na dakika 10 kwa kila saa kwa masomo mengine kama mwongozo wa baraza unavyoelekeza. Kwa upande wa watahiniwa, baraza linaamini kuwa walimu wamewaandaa vizuri watahiniwa wote wa shule katika kipindi chote cha miaka 4 ya elimu ya sekondari. Aidha, kwa watahiniwa kujitegemea, baraza linaamini nao wamejiandaa vizuri. Hivyo ni matarajio ya baraza kuwa watahiniwa wote hawa watafanya mtihani wao kwa kuzingatia kanuni za mitihani. Baraza halitarajii kuona mtahiniwa kujihusisha na vitendo vya udanganyifu, kwani kwa kufanya hivyo matokeo yake yatafutwa kwa mujibu wa kanuni za mitihani. Kuhusu wamiliki wa shule na wakuu wa shule, baraza linawataka nao kutambua kuwa shule zao ni vituo maalumu vya mitihani na hivyo hawatakii kwa namna yoyote ile kuingilia majukumu ya wasimamizi katika kipindi chote cha ufanyikaji wa mtihani huo. Baraza halitosita kukifuta kituo chochote cha mtihani endapo litajiridhisha pasipo shaka kuwa uwepo wake unahatarisha usalama wa mtihani. Aidha, wakuu wa shule wahakikishe wanatekeleza majukumu yao ya usimamizi kwa kuzingatia mwongozo wa usimamizi uliotolewa na baraza na kuepuka kuingilia usimamizi wa watahiniwa ndani ya vyumba vya mitihani. Sasa nitoe wito kwa jamii kwa ujumla kutoa ushirikiano unaotakiwa katika kuhakikisha mtihani wa kidato cha nne na maarifa mwaka huu unafanyika kwa amani na utulivu. Wananchi wanaombwa kuhakikisha kuwa hakuna mtu yoyote asiyehusika na mtihani anaingia kwenye maeneo ya shule katika kipindi chote kuanzia kesho tarehe 13 hadi tarehe 30 mwezi huu. Kwa kufanya hivyo, tutawezesha wanafunzi waliosajiliwa kufanya mtihani wa maarifa na kidato cha nne kwa amani na utulivu. Baraza linawaomba wananchi kutoa ushirikiano katika kufichua hila na kudhibiti vitendo vinavyopelekea kufanyika kwa udanganyifu. Baraza halitasita kumchukulia hatua mtu yoyote atakayebainika kujihusisha na kusababisha udanganyifu kufanyika kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Taarifa za udanganyifu ziwasilishwe Baraza la Mitihani kupitia namba ya simu 0759360000 na barua pepe esnecta@necta.go.tz. Baraza la Mitihani linawatakia watahiniwa wote kila laheri katika kufanya mitihani yao tarehe 10. Swali hili ni muhimu sana. Katika hatua za uendeshaji wa mitihani, hatua ya kwanza kabisa ni usajili wa mtahiniwa. Kwa hivyo usajili ni hatua muhimu sana, na baraza limekuwa likifanya zoezi la usajili, lakini pamoja na kufanya zoezi hilo huwa tuna hakiki namba. Kwa hivyo changamoto hizo zimepunguzwa kwa kiasi kikubwa sana. Kuhusu matumizi ya teknolojia, tumeboresha mfumo wa usajili ambao utaanza kutumika Januari 2024. Yani tuna mfumo mpya, mfumo maarufu unaitwa PREM. Sasa tuna PREM iliyoboreshwa itaanza kutumika Januari 2024. Kwa hivyo katika eneo la matumizi ya teknolojia na mifumo na hayo uliopendekeza ya kuwa na fingerprint devices, huko kote tutazingatia kadiri ya muda utakavyokuwa unasogea na mipango yetu ya baraza. Kwa hiyo na kuunga mkono kwamba eneo la usajili ni muhimu, kwa sababu kupitia usajili ndio unajua sasa anayefanya mtihani ni mtahiniwa mwenyewe aliyekusudiwa.
Basi niwashukuru nyote, nimshukuru katibu mtendaji, niwakaribishe sana kwenye ofisi zetu za Baraza la Mitihani. Asanteni sana.